MwanaFA ni msanii lakini vile vile pia ni mbunge ambaye anafanya vizuri sana. Nadhani tunafahamu jinsi gani ambavyo MwanaFA ni mkubwa sana hasa upande wa muziki wake.
It is Ghost Beats.
Mara mwisho kabla kuingia bungeni kuna nyimbo ambayo alifanya yeye pamoja akishirikiana na Maua Sama ambayo iko inaitwa Gwiji. Na tangu hapo hatujaona ngoma yoyote ile. Sasa rasmi kabisa hatimaye yani anaenda kumshirikisha msanii mkubwa. Nadhani tunafahamu pia ukubwa wa Harmonize. Sasa kuna collab ambayo imefanywa na hii ni double release, yani Harmonize kashirikishwa kwenye nyimbo mbili ambazo zitaachiwa kabla ya mwezi huu kuisha, yani ambapo MwanaFA pamoja na Harmonize, lakini vile vile pia Aslay pamoja na Harmonize. Hii ngoma ya MwanaFA pamoja na Harmonize inaitwa Sio Kwa Ubaya, ambapo humo ndani maproducer wamefanya wawili hiyo kazi, yani wamesimamia maproducer wawili, ambapo kuna Gachi B na aliyefanya mastering ni Majani. Hii pia ya Follow Me ambayo yenyewe itatoka tarehe 29 ya mwezi huu. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi gani ambavyo Aslay baada ya kuingia Sony Music, yani kuwa signed under Sony Music, ndipo tunaona kazi ya kwanza tangu asainiwe Sony Music, ambapo itakuwa ndo hii ambayo inaitwa Follow Me aliyomshirikisha Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anapokea kazi nyingi sana hapa katikati na amekuwa ni mtu ambaye hajatulia, yani kaa kidogo kuna ngoma, kikaa kidogo hivi kuna ngoma, na remixes zinakuwa ni za kumwagika zaidi, maana tunaona hata Kontawa pamoja na yeye walifanya remix ambayo Kontawa alimshirikisha Nay wa Mitego, lakini baadaye Harmonize kaomba collab, kwa hiyo ikawa limetoka collab, lakini hatimaye pia kuna his double release ambazo zitatoka kati ya MwanaFA na Harmonize pamoja na Aslay pamoja na Harmonize.
It is Ghost Beats.
Nini maoni yako juu ya hizi collab? Usisahau kudondosha comment yako upande wa comment, huo ni wa kwako.
It is Ghost Beats.